Na wewe kijana, ukiona kibinti kinakuja kupika, kinakuja kufua, hicho usishughulike nacho kukioa, sio kiwaifu material, hakijiheshimu. Hicho ni cha gavana. Kwa sababu mtu anayefagia kwenye maofisi ya gavana, maofisi ya mbunge, huyo si ni cha wote. Anafanya usafi kote. Wenzio wale wanafanya usafi kwenye maofisi ya gavana ya nani wanalipwa hela. Sasa wewe unafagia fagia mara kwa kijana huyu umefagia, mara kwa kijana yule umefagia. Unalipwa shilingi ngapi? Anakupa tu 100 ya nauli ya boda. Watoto wetu tumewazaa kwa tabu, tumewalea kwa tabu. Alafu watu wengine wanawachezea ovyo. Nyumbani wakiambia osha vyombo, mdomo huko kule. Nyumbani wakifanya usafi, nyumbani sifangu. Lakini kumbe kuna mahali unapelekeshwa. Alafu unakuja kanisani, nasivunja nguvu za giza, nasivunja nguvu za giza. Unavunja nguvu za giza wakati wewe mwenyewe nguvu za giza. Unavunjaje familia yako nguvu za giza kwa nguvu za giza? Pastor, nahubiri haya maneno kwa sababu leo ndio tunamaliza. Na sina uhakika kama watakuja kule crusade. Kwa sababu ile crusade mara nyingi tunadili na watu wa nje, tunawahubiria wamjue Yesu. Lakini humu ndani tunanyoshana sisi kwa sisi, tupigane pasi, tunyoke makunyanzi. Watu wanaotuharibia ushuhuda warudi kwenye reli. Ili tunapokutambulisha huyu ni Mkristo mwenzetu iwe kweli. Tunasema Mkristo mwenzetu, halafu watu wanasema unasali na huyo. Siku moja tumeenda kuhubiri mkutano vilabuni huko. Na hubiri, mlevi mmoja akasema, kijana, mbona unahubiri na watu wenzetu uko nao hapo? Akasema wenzenu? Akasema kuna walevi tunakunywa nao wako hapo. Sisi hatukujua. Nikamwangiza yule, njoo uchukue walevi wenu hapa. Wakatoka kule wakaja. Tukashangaa wamenyoka kwa mzee wa kanisa. Kumbe ni mzee wa kanisa alafu mlevi. Wachungaji, makanisa haya yana siri. Yana siri nzito. Wa asubuhi.